Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi cha tafakari ya siku ambacho wiki hii tunaenda na kichwa cha somo kinasema Mungu ni pendo. Mungu ni upendo. Mungu ndiye mwanzilishi wa upendo, na kitabu ambacho tunakwenda nacho wiki hii ni kitabu kile cha Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4, tulianzia mstari wa 7, lakini leo tukatafakari mstari wa 10. Kumbuka kichwa cha somo kinasema Mungu ni pendo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Yaani ikiwa Mungu alitupenda hivi kiasi cha kumtoa mtoto wake wa pekee mmoja tu aje afe kwa ajili yetu sisi. Ikiwa Mungu alitupenda sisi pamoja kwamba tulimtenda dhambi, lakini bado akatengeneza mpango wa kutuokoa, kuturudisha karibu na yeye tena, ambaye alitumia gharama ya kutoa uhai wa mtu ili sisi tupate uzima wa milele. Katika mstari wa 11 Biblia inasema ikiwa Mungu, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Inatupasa kupendana kwa dhati sisi kwa sisi, kwa sababu Mungu yeye alitupenda kiasi ambacho yani wala hakiwezi kuelezeka. Na sisi ni watu wa Mungu au ni watoto wa Mungu. Kwa kuwa Mungu ni pendo na Mungu ndiye mwanzilishi wa upendo, basi tunataka kuiga mfano wa Mungu, tuwe na upendo wa kweli, tuache maigizo bwana. Watumishi wa Mungu tuache maigizo. Wakristo wenzangu tuache maigizo. Wachungaji wenzangu tuache maigizo. Mitume na manabii na wainjilisti na maaskofu tuache maigizo. Tuache unafiki. Tuwe na upendo wa dhati, upendo katika Kristo. Sisi tu mwili, tu kitu kimoja ndani ya Kristo. Sisi tu kiungo, tu viungo katika mwili wa Kristo. Yaani sisi tu kitu kimoja, tunafanya kazi ya mtu mmoja. Na njia yetu ni moja. Mbingu iko moja, hakuna mbingu mbili. Tunayemtumikia ni mmoja tu. Kwa hiyo tunapaswa kupendana kwa dhati na kushirikiana na kutiana moyo, kwa sababu tunayemtumikia yeye anaitwa ni pendo, au ndiye mwanzilishi wa upendo. Kwa lugha nyingine, kama tunafanya kazi ya Mungu bila upendo, I say hapo ni sifuri kubwa. Kama tunamtumikia Mungu katika ngazi tofauti, katika vyeo tofauti, katika sekta mbalimbali, lakini bila upendo wa dhati, ndugu yangu, tunajidanganya, unapoteza muda tu. Nikwambie ukweli, una waste time. Kwa hiyo kwa kuwa tunamtumikia ni mmoja na ndiye mwanzilishi wa upendo na yeye mwenyewe ndiye upendo, hebu imetupasa na sisi kupendana sisi kwa sisi. Imetupasa tupendane sisi kwa sisi. Yaani wewe ukiwa dhehebu fulani, ukiwa kanisa fulani, usimchukie mtu wa kanisa fulani. Wewe ukiwa dini fulani, usimchukie mtu wa dini fulani, ili mradi wote tuko njia hii moja, tunamtumikia Mungu. Hata kama mtu hajaokoka, hutaki kumchukia, hutaki kumuonyesha upendo wa kinafiki, muonyeshe upendo wa kimungu. Yaani muonyeshe upendo yule mtu ajifunze kwako. Onyesha upendo kwa wajamii na kuzunguka, kwa watu ambao wamekuzunguka, kwa wafanyakazi wako. Onyesha upendo wako kwa wafanyakazi wako, onyesha upendo kwa watu wako, kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa jamii na kuzunguka, ili hata wale watu ambao hawajaokoka wajifunze kupitia huo upendo wanaoona kwetu sisi. Sasa leo hii sisi kwa sisi tunapigana vijembe kanisani, sisi kwa sisi tunachukiana, sisi kwa sisi wenyewe tunaoneana wivu. Kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba wengine unakuta mtu hapendi kuona mtu anainuliwa, mwingine hapendi kuona mtu anapata kazi nzuri, hakuna anayependa kuona mtu, watu wengine hawapendi kuona anafanikiwa. Sasa wewe ukiyafanya hayo, wale watu ambao hawajaokoka watajifunza nini kwetu? Watahamasika vipi kuokoka ikiwa sisi wenyewe chuki imetawala kwetu, upendo wa kinafiki uko kwetu? Hakuna kitu chema ambacho wanaweza kujifunza kwetu, wale watu itakuwa ni ngumu kuokoka. Kwa hiyo hebu tupendane sisi kwa sisi, tuoneshane upendo wa dhati, tuwapende watu wote, waheshimu kila mmoja mmoja kwa nafasi yake, upendo wa bila unafiki, ili hata wale ambao hawajaokoka wajifunze kupitia sisi na kupitia huo upendo wanaoona kwetu, uwashawishi, uwape hamasa ndani ya mioyo yao waweze kuokoka na kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana na akusaidie kufanyia kazi kinachokisema, kwa sababu bila kutendea kazi kwa usahihi kitu Ndugu yangu, mbingu ni ngumu kwako. Mungu akubariki. Ungana nami wakati ujao.